Ile kupika chang'aa ile.
Eh, mpaka unajua nilikuwa nakunywa nikienda shule. Hiyo ndio ilikuwa breakfast, lunch, usiku ni kitu ingine.
Ulikuwa Ai, ai, ai. Maybe is there anything you wanted to do before you did this course ya pharmacy? Ni kitu gani ulikuwa unataka kufanya?
Nilikuwa nataka nikuwe pastor.
Eti ulikuwa unataka ukae pastor pasi.
Nilikuwa nataka nikuwe pastor.
Welcome to West TV, the best, best vibe. We give you all hits, the amazing shows with MC Wessy to taste your treasure. Stay tuned, siku zote.
Yes, I say mambo vipi, how are you doing? My name is MC Wessy. Yani siku zote nafurahia sana wakati ambapo tena tunapatana hapa hapa kwenye Wessy TV. Yani this is a show ambayo kwa kweli ni ya kila mtu, si mzee, si kijana, si yeyote yule ambaye anaweza akaitazama. This is a show ambayo unafaa kuitazama. Yani kama bado hujasubscribe, mbona usisubscribe? Yani road to 1000. Hatuna haraka, hatuna haraka. Tunasema kwamba pole pole. We're just making baby steps, baby steps pole pole. But nataka kuwashukuru sana. Naona ile interview ya Harry Bells, naona kama ishafika 1000. Naona ishafika 1000. Kwanza niwapigie makofi. Nyinyi watu wazuri sana. 1000, we are at 1000. Eh? Mungu awabariki zaidi. Kwa hivyo na yule ambaye ni mara ya kwanza anapata hii, hakikisha kwamba unafanyaje? Una subscribe. Ukisubscribe, yani utakuwa unakuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vinavyotokea. Nitakuwa nawaletea waimbaji mbalimbali, nitakuwa nawaletea historia mbalimbali, story mbalimbali kutoka kwa watu, yale mambo ambayo watu wameyapitia. There is a certain segment ambayo inakuja, testimony, my testimony, my testimony inakuja. My testimony utakuwa tunaangalia tu mtu yoyote ambaye ana testimony, yani utakuwa unakuja hapa ili kwamba tunazungumza, and I'll be doing it from pastors, washiriki wa kanisa, hata mtu yeyote ambaye yupo. Yani siku zote hapa ndani, kumbuka kwamba hapa tunafanya advert. Ukiwa na advert, namba ya simu iko hapo chini, unafanyaje? Unatupigia ama unatutext WhatsApp, inakuwa vizuri sana. Tunakuja tunapiga advert yako. Kama unakuwa ungependa kuishoot, Wessy TV, Wessy Productions, timu yetu yote inahakikisha kwamba kazi yako ni safi. And of course MC Wessy yuko hapa, mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Kumbuka kwamba tuko hapa leo, tuko Mwalimu Hotel. Mwalimu Hotel ni hoteli kubwa sana ambayo inapatikana hapa mji wa Kisii. Tunakuja hapa, ukitaka kuja hapa pia unaweza ukakuja hapa, mandhari mazuri, place imetulia, unasikiza tu kumetulia. Ukiwa na meeting yako unaileta hapa, mambo mazuri kama hayo. Mwalimu Hotel hapa ndipo, na wametupa opportunity ya kuleta vipindi vyetu kutoka hapa. Singependa kuzungumza sana, but today I have one guest mmoja hapa ambaye ataenda kutuzungumzia, yani fahamu langu. Je, tunaenda kumfahamu? Ni mwimbaji, a lady, mwanadada, mrembo ambaye ataenda kuzungumza pamoja nasi siku hii ya leo. Popote ambapo ulipo, yani naomba ukae ange, manake hii itakuwa kubwa sana. Yes, mambo vipi?
Poa sana.
Salimia hivi. Ah, mtoto mkono umesweat.
Hapana, nimejipaka Mm-mm.
Ni woga ama nini? Uko aje?
Ni lotion.
Ni lotion au mafuta? Mafuta fulani unajipaka alafu na sweat kabisa.
Mm.
Okay, mambo vipi lakini?
Niko salama.
Uko sawa?
Mm.
Naona kwamba uko sawa, sijui unaogopa, unakaa mtoto fulani mtulivu.
Hapana.
Ama wasanii wanakuanga hivi.
Mi nakuanga hivyo since nikiwa mdogo.
Nakuanga tu.
Mm.
Unakuanga tu mtu ametulia.
Mm.
Upendi kuongeongea sana.
Mm.
Okay, kuna wale ambao wanakupata kwa mara ya kwanza, labda kuna wale ambao wanakupata kwa mara ya kwanza hawajai kuona mahala popote.
Mm.
Labda jina lako ni nani?
Kwa majina naitwa Susan Kerubo, ni mwimbaji wa kipekee.
Wewe ni mwimbaji. Mwimbaji wa kipekee.
Mm.
Mwimba nyimbo gani? Gengeton, bongo, gospel, nyimbo gani hasa?
Naimba gospel. Eh.
Gospel aina gani? Unajua kuna gospel, kuna reggae gospel, kuna SDA music.
Naimba gospel ya SDA music. Eh.
Okay, so wewe ni mwimbaji ambaye Unajiona kwamba unajipuka jipuka ama ni talanta ama unataka tu kuimba sababu ya watu kuimba?
Mi ni mwimbaji. Hii ni talanta.
So labda wakati gani ambapo ulifahamu kwamba for now naona kwamba naweza nikaimba, kwamba mimi naweza nikaimba?
Nilipenda kuimba nikiwa mtoto mdogo. Sasa vile nilikuwa naimba, nasumbua watu, nilikuwa napenda kuimba sana. But nilijua niko na talanta nikiwa nimemaliza high school.
Okay.
Ndio nyimbo zilikuwa zinanikujia tu, ninaandika chini.
Unaandika chini, unaimba.
Naimba ama natumia kakasimu kapaton na record.
Kwa hivyo unataka kuniambia wakati ulikuwa shule simu ilikuwepo, kumbe ni mdogo.
Kapaton na record.
Kwa hivyo hiyo button ilikuwa na memory card. Simu ilikuwa na memory card. Ai, wewe basi ni mdogo basi. Mimi wakati wangu mtazamaji, mimi wakati wangu nikikua simu haikuwepo kwetu. Sisi hatukuwa na simu kabisa kabisa. Meanwhile, before tupe hiyo setting ya nitwaje hiyo testing ya wimbo wako mmoja, tunywe chai hapa kidogo. Chai hapa inaitwaje? Lemon?
Lemon tea.
Lemon tea. Lemon tea. Lemon tea. Ni mtazamaji, nilikwambia hapa ni Mwalimu Hotel. Ukija hapa wanakusavu vizuri. Yaani wanakusavu vizuri, unawekewa hadi kuna asali.
Yenye iko pure.
Asali, asali. Hii ni hatari. Hii ni hatari. Unaona kwamba unajua kwamba kuna ule mtazamaji ambaye ana meza mate. Kuja show hapa ndio itakuwa utajua vile mambo yanaenda hapa vizuri sana. Naitwa Mwalimu Hotel hapa mji wa Kisii. So this is a place ambayo unakuja unaenjoy tu, mambo yanakuwa mazuri sana. Na tunashukuru sana kwa kutupa nafasi ya sisi kufanya vipindi vyetu hapa. Acha niongeze kidogo ndio.
Ndio ikuwe na ladha kidogo.
Utaongeza hiyo pia ndio ikuwe vizuri. So, Susan, right?
Yes.
Jina la uimbaji ni Susan ama kuna lingine ambao unajiita?
Bado ni Susan Kerubo. Kila pahali.
Susan Kerubo, mitandao yako yote ya kijamii.
Yes.
Okay. So labda before tuingie katika maisha yako ya nyumbani, kwa zile nyimbo zako ningependa tupe wimbo mmoja ambao unapenda. Tupigie tu hata inaitwanga ile live a cappella, tupe moja.
Giza nene sana limenifunika, nimesusurika kwa mateso mengi, kwa uchungu mwingi na situbu dhambi, napiga hatua naenda kwa Yesu.
Giza nene, giza nene. Hatari sana. Sauti yako nzuri sana. Kama sijui kama kuna mtu amekwambia sauti yako ni nzuri.
Ni wewe wa kwanza. Ni wewe wa kwanza.
Hata boyfriend.
Ni vile sijaimba live. Sasa
boyfriend hajai kuambia sauti ni nzuri.
Wananiambia ile yenye iko na pack up.
Susan, nyumbani halisi ni wapi?
Kwetu ni Nyamache, Rionyego Chiduka. Na kanisa langu ni Sunshine.
Sunshine hii ya Ogembo ama?
Hiyo yenye iko nini Rionyego inaitwa Sunshine vya Michael.
Watu wa Sunshine waambie hapo, waambie huko hapa leo Wessy TV.
Elder Job Onsagu, ango yangu Elder Saplon, Nyamboga, wote nimewaambia asante kwa kunilea.
Salamu zimefika.
Zimewafikia.
Maybe life yako ilikuwa vipi pale nyumbani kutoka kitambo, yani tuseme kutoka kitambo maisha yako tu vile uligrow hadi ukafika sasa hivi watu wanakujua ama wanakuona, wanaona wewe unaimba. Maybe kwenu mmezaliwa wangapi? Hiyo life tu ya nyumbani, hali halisi.
Kwetu tulikuwa watoto 8, mmoja kwa bahati mbaya akatuacha.
Watoto wangapi?
8.
Mimi sijacheka lakini watoto 8.
8.
Pole kwa leo aliyepotea.
Sasa kwa familia mimi ndio niko the second born, kuna first born kijana.
Sasa wewe ni second born. Kwa hivyo kumaanisha hapa hivi kuna watu kama mmoja aliaga, so kuna watu kama sita kuna nyuma.
Tuko Tuko na watu watano.
Watano. Watano. How was the life?
Katika familia ya watu nane, yani ile life ilikuwa vipi?
Maisha ilikuwa ni ngumu sana juu babangu alikuwanga anakunywa pombe sana.
Babako alikuwa anakunywa pombe?
Sana. Akikuja anapata tunapika chakula, anaimwaga chini, anatufukuza, tunalala ndani ya ndizi. Ama sometimes tunalala kwa miti, ama tunaenda kwa majirani tunalala.
Kama mara ngapi hivi ilifanyika ile kulala nje?
Ilikuwa ni kama ni kila siku juu.
Kila siku?
Ni once once.
Ni once once mlikuwa mnalala kwa nyumba?
Once once. Nyumba tulikuwa tunaiona tu once.
Labda kwa hivyo kumaanisha kwamba hamkuwa na chumba kingine, labda mngekimbia mjifiche?
Kulikuwa na chumba. Ni ile sasa akianza furugu, hamwezi kaa hiyo boma. Ni kukimbia nguvu zako zikusaidia.
Babako huyu mzazi. Na labda majukumu mengine pale nyumbani kama kutoa school fees, kununua chakula nyumbani, alikuwa anafanya vile?
Ilikuwa ni shida, mpaka mamangu alikuwa akilia kila wakati. Hata nakumbuka mamangu alikuwa anapika hii chang'aa busa.
Kai. So umelelewa katika ile kupika chang'aa ile.
Mpaka unajua nilikuwa nakunywa nikienda shule. Hiyo ndio ilikuwa breakfast, lunch. Usiku ni kitu ingine.
Ai, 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 mtazamaji, mimi sijacheka, lakini najua kuna mambo mengine, kuna hadithi zingine ambazo tukipata zinakuwa kama surprise kwetu. Kwamba wewe maisha yako umelelewa katika familia ya watu nane. Hapo ndani ni umaskini. Najua familia ambayo, mimi najua kwamba familia ambayo watu wanapika chang'aa siku zote ni watu ambao ni maskini.
Ni hivyo.
So ulisoma shule gani?
Nilianzia Unyakoni Primary. Maisha ikakuwa ngumu, anti yangu akanichukua, nikaenda Getacho kwa kina mathe, nikasoma huko. Maisha ikakuwa ngumu, anti yangu mwenye alikuwa anaishi Nakuru akanichukua Philadelphia ya wazungu, ndio nilikaa. Then maisha, anti yangu akakufa.
Huyo anti yako ambaye alikuwa anakutegemea, ambaye ulikuwa unategemea.
Huyo anti yangu mwenye nilikuwa nategemea Nakuru akakufa, nikaenda Magombo sasa.
Ukaenda Magombo. Huyu sasa hiyo ni class gani like hiyo?
6, 7, 8.
Kwa hivyo ni vitu ambavyo vili happen haraka haraka tu. Una change hapa, unaenda hapa. So ulisoma shule kama ngapi primary school?
Hey, 4.
Swali langu ni je, wakati ambapo ulikuwa unatoka pale nyumbani, unapeleka kwa anti yako, unasoma pale, unakaa pale. Je, ulikuwa unaona life yako ina change kidogo ama pia ulikuwa unatamani ile maisha ya nyumbani?
Ilikuwa ina change juu nilikuwa napata time ya kusoma. Nilikuwanga a bright student, ni vile sikuwa na time ya kusoma. Sasa wakati niko kwa maaunti zangu, although kama kulikuwa na changamoto mingi, but nilikuwa nasoma na nilikuwa napata chakula nakula.
Kwa anti yako pia, najua story na relative, mtazamaji, story na relative nayo. Because relative ni yule ambaye anajua kwamba huyu mtoto si wangu. Relative ni yule mtu ambaye anaona kwamba nikimsaidia sana labda atakuja kuwa mtu bora zaidi kuniliko. So it was that way.
Yes.
So ni kipindi kipi yake ambacho, turudi pale kwa chang'aa kidogo, ambapo sasa nyumbani ni chang'aa, hadi wewe unapata nafasi ya kunywa chang'aa asubuhi kama breakfast, jioni hivyo hivyo. Ni kipindi kipi? Ulikuwa high school ama primary school?
Nilikuwa primary, nilikuwa mtoto mdogo. Primary, standard 3, hapo hivyo 2, 1, 2, 3.
Na hiyo ndio life babako anafukuza mama yako. Hiyo ndio life nyinyi mnafukuzwa nyumbani. Hiyo ndio life nyinyi hata kupata hela ni shida.
Ni shida, hata kujipaka mafuta ni shida. Nakumbuka mpaka tulikuwa tunakula miwa hii ya mahindi. Narudi shule.
Unafika nyumbani unapata hakuna kitu, unapika, unapiga chang'aa kama uji. Chang'aa inakuanga maji ama inakuanga uji? Ni busaa ama ni chang'aa?
Inakuanga ni hii unga ya kupika ugali inakuwa sasa kama uji.
Ile no, Ile ni chang'aa, ile ni busaa ama ni ile?
Sasa Sisi tulikuwa tunakunywa busaa.
sio ni busaa. Busaa sasa ndio unakunywa kama uji. Chang'aa si chang'aa, mtazamaji, chang'aa si zinakaa maji maji hivi. Inakaa maji maji, lakini kali vibaya. Okay. So ukawa Maisha yakawa yamekupiga hivi, ukamaliza pale high nini primary school. Maybe ulipata marks ngapi? Maybe ulifaulu kwenda shule ya upili ama pia ilikuwa ni changamoto kwenda pale?
Nilipita sana, nikafaulu kuitwa shule mzuri ya kina Sironga Girls.
So nataka kuniambia ulikuwa na marks kama 350 kwenda juu.
Eh.
Tayari, congratulations.
Thank you. Thank you.
Congratulations, congrats. Tungekuwa wakati huo tungekupea zawadi.
Eh. Mm.
Pale so ulienda shule gani? Ndio nangoja uniambie kwamba ulienda Sironga ama ulienda shule gani?
Sasa shule ni kuenda Sironga ukisoma ni first term. Hapo school fees hakuna mwenye analipa next.
So uliingia Sironga?
Eh?
Nipe hiyo hadithi, hiyo hadithi ndio nataka.
Niliingia form 1. Nilisaidiwa na my uncle mmoja, nikaingia form 1, ikashindikana. Nikarudi back to home, nikachukuliwa Bishop Mugendi, Nyakegogi.
Bishop Mugendi, ile ya Kigogi huko.
Eh, ya Nyakegogi Itumbe huko.
Oh, ya Nyakegogi eh.
Then maisha ikakuwa ngumu kupata school fees, unakaa nje, unakaa nje, but I was a clever student.
The longest time umekaa nyumbani ni gani?
Nilikaa almost one year nje.
One year.
Eh, ndio ikabidi niruke form 2 niende form 3. Juu nilikaa one year nje.
Hatari sana. Ukakaa nje, ukakaa nje au kusoma mwaka mmoja.
Eh, form 2.
Form 2 yote hukusoma.
Sikusoma, sikufundishwa na mwalimu class. Ah, nilikuwa najisomea nyumbani.
And how did you manage now? Pale
Si wakati nilienda shule ingine nikadanganya daraja mbili niko form 3. Nikachukuliwa, nikafanyishwa interview, then nikapita, nikaenda form 3.
Ukapita. Ukapita vitu za form 2. Kwani wewe ni genius?
Eh, nikaenda form 3. Nilikuwa nasoma nikiwa kwa nyumba.
Unafanya ni nini hivi, una test, unawapigia simu ama unatafuta umesoma nini, unakuja unaketi unasoma.
Nasoma, naenda nilikuwa naulizia wanafunzi mmesoma wapi, ni wapi, naenda nasoma.
Najua mimi mambo kama haya pia yalinihappenia wakati nilikuwa shule. Pia mimi nilifukuzwa like the whole year, but ilinibidi nikaenda nikarudia. Hiyo ilikuwa form 3, nikarudi tena form 3. Ndio nikaenda kupick up vizuri. Because nayo hapana, hii chemistry singeshika.
Si unajua ukiwa mwerevu style ingine ile yenye umezaliwa nayo inakusaidia kidogo.
So umekuja daraja mbili.
Eh,
Hii daraja mbili ulikuwa unakaa wapi?
nilikuwa nakaa kwa aunti yangu, anaitwa Dorka, alikuwa anafanya accounting hapo nyuma ya daraja mbili shule nyuma. Nikakaa kwake like 6 months, maisha ikakuwa ngumu.
Tena.
Nikarudi kwetu nyumbani, nikasema bora nikae kwetu nikae njaa but nisome.
Sasa tena umetoka daraja mbili, tena umerudi nyumbani.
Niko daraja mbili but nikaenda kwetu Mwembe, tulikuwa tunaishi Mwembe.
Au mlikuwa mnaishi Mwembe hapa town?
Nikakaa kwetu, naenda daraja mbili eh.
So unatoka Mwembe daily. Daily.
Yes, naenda shule.
Unapanda bike? Mguu bike ama ulikuwa unatembea?
Asubuhi nilikuwa napanda bike sometimes, ama baba yangu ananisindikiza kwenda shule. Juu alikuwa mzuri kwa kunichukua shule, but kulipa school fees it was hard. So nikamalizia daraja mbili secondary.
Kamalizia daraja mbili secondary.
Eh,
Kwa hivyo wewe ni alumni wa daraja mbili secondary.
yes, nikamalizia daraja mbili.
Ulianzia Sironga, ukamalizia daraja mbili.
Eh,
Maybe do you regret in anything in your life, maybe kwa kutoka high school, kusema kama maybe the reason why I'm not what I wanted to be is because of hii maisha ya high school? Maybe you might regret.
Kama ningekuwa na mazingira bora tuwe, yani familia yetu hatusumbuki, mamangu astrain sana, yani naona ningekuwa best student. Juu nilikuwa na moyo wa kusoma but sikuwa na time. Ni ile kusukuma masomo. Sasa hiyo ilikuwa inabidi usukume masomo. Ikuwa kirahisi hivyo, ni kuforce.
Ni kuiforce kama mbaya mbaya.
Kama ni mbaya ni mbaya.
Kama ni noma ni noma. Kama ni fire ni fire.
Ni hivyo.
So mtazamaji, kuna wakati ambapo maisha inafika kwamba lazima wewe mwenyewe ung'ang'ane kivyako. Haihitaji mtu yote hapo kando yako. Haihitaji.
Kwanza ukiwa either wewe ni first born ama second born, I tell you, you must struggle. Watu ambao najuanga wanakuanga na maisha at least mzuri mzuri kidogo ni ma third born kwenda hapo.
Eh, hivyo hao wengine hawajapitia hiyo, wako vizuri sana.
Najua naongea hivyo juu mimi pia ni second born, so naelewa hiyo maneno. So ni life ambayo tunang'ang'ana kuhakikisha kwamba you make it better and good.
Yes.
Maybe from there, did you manage maybe to go to university or college?
Yes.
Maybe did you do whatever you wanted to do or you haukuendelea?
Niliendelea, nilijoin nini medicine pharmacy, nikafanya diploma na nini Nakuru KMTC.
Nakuru KMTC. Sasa tumeketi na daktari hapa. Eh? Kwa hivyo upande ule wa pharmacy wewe ni hatari. Kumaanisha chemistry ulikuwa mnoma sana.
Sana. Si vile but ni Mungu alisaidia.
Ai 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 ai.
Hapo ni Mungu.
Chemistry wewe ulikuwa moto wa kuotea mbali.
Ah, ni bio.
Ukuji shule lakini unapiga 90.
Bio ndio nilikuwa moto wa kuotea mbali sana.
Eh. Na chemistry ulikuwa unapata ngapi?
Nilipata C plus.
C plus hiyo ya hatari bwana.
But bio si niligonga sana.
Nikiuliza mtazamaji huko ataniambia kwamba chemistry yeye na chemistry. Yeye na chemistry najua mtazamaji wewe na chemistry. But life is life. So kutoka Nakuru life pia najua life ya college kuinama ni nini, but you managed. Maybe who was supporting you to do that?
Yes. Mpaka wengine siwakumbuki. Ni ile nilikuwa na tabia mzuri. Sasa mimi mtu akikuja kwetu akiangalia hivi anasema nisaidie huyu. Huyu naona nitamsaidia. Yaani akiniangalia anasema huyu ako na tabia mzuri, wacha nichukue yeye nimsaidie. Ama ninaenda kwa ango zangu nawasaidia kazi, wananitumia school fees, mama yangu ana strain. Nilifundishwa na kila mtu. Mamangu, ango zangu, relatives wote wenye walikuwa na moyo.
So they supported you.
Yes.
Kwa hivyo kuna ule mtu, kuna hao watu nawaambia kwamba Mungu awabariki, si ndio?
Haki Mungu awabariki penye walipo sasa.
So uli graduate hadi kugraduate. I tell you.
Yes.
So hiyo ni amazing sana. So kitu ingine, maybe is there anything you wanted to do before you did this course ya pharmacy? Ni kitu gani ulikuwa unataka kufanya?
Nilikuwa nataka nikuwe pastor.
Eti ulikuwa unataka ukae pastor pasi.
Nilikuwa nataka nikuwe pastor.
Pastor Susan. No, hata sasa hivi unaweza ukawa si pastor, nasikia unaweza fanya kitu yote umalize and then you go and do your course.
Juu Yes.
So una plan kwenda lini theology? Acha tuambie mtazamaji.
Hiyo haki hivi. Next year wacha niipangie.
What makes you feel like you are supposed to go for theology?
Yaani niko na ile roho inaniambia, unafaa ukuwe mhubiri. Yaani hata nikilala nasikia ninahubiri somewhere. Hata nikiwa mdogo nilikuanga during wakati wa makambi, nilikuanga napenda kuhubiri short sermons.
Okay.
Sasa hiyo kitu inakuja tu, ilikuwa inakuja nasema nahubiri verses hata nyumbani, maombi. But sasa kuimba kukaingia kati.
So uimbaji ukakuja ukashinda hii ya kuhubiri. But pia bado una feel kwamba you need to go there, you want to go there.
Aki niko na hiyo roho kabisa.
Hiyo utaenda. Katika jina la Yesu sisi wote hapa MC West amesema kwamba utaenda uwe pastor.
Amen.
Kwa hivyo mafungu unayo, mafungu unayo, mafungu.
Nitakuwa.
Unajua kitu ambacho kinanishtua na mapastors ni inafika time fulani alafu anasema you know from the book of Ellen G. White page. Ai!
Hiyo ukiingia huko unajua unashika tu.
Kuna mapasta fulani marafiki zangu verse anaisoma. Pastor nani yule? Pastor rafiki wangu Dennis Mkaisa. Napiga fungu, mafungu. Jamaa mwingine anaitwa nani kutoka Nairobi, anaitwa Sobera. Mafungu wanayafungua kweli kweli. So talanta hiyo kama unayo tafadhali enda utuhubirie. Sisi kazi yetu ni kuongea.
Nitaenda. God this time is the best.
Ndio hivyo, naomba unywe chai kidogo alafu nizungumze na watazamaji.
Wow.
Basi mtazamaji, ni kwamba ni mambo tu tunaendelea kujifunza hapa. Kuna kitu ambacho labda kilimfanyikia maishani na labda wewe kinakufanyikia sasa hivi, unaona kwamba I feel like I can't make it. Like unaona kwamba mimi haya maisha siwezi make it. And I feel tu kwamba maybe nimelaaniwa kutoka familia yetu. But here she is. She is a doctor. Sorry, she is a doctor at this moment. Yeye vilako hivi. Yeye ni mtu ambaye anaheshimika. Maisha ambayo ameyapitia. Sisemi kwamba labda umefika, lakini kuna maisha ambayo umepitia Unasema kwamba you can tell something, you can tell somebody, si ndio?
Mhm.
Maybe tuachane na maisha ya nyumbani kidogo sasa, tuje katika maisha ya sasa.
Mhm.
What is making you now to feel like you are like nasemaje, like una keep moving, like una keep kusonga katika maybe kuwa katika Mungu, kwa Kristo, katika uimbaji na labda katika maisha yako tu unasema kwamba this one I can't give up because of this. What is that?
Unajua number one, kitu yenye nasema kwa uimbaji siwezi toka rahisi ni kwamba ukikuwa unaimba kila siku ama kila time ukiwa na that passionate, sasa ukijiamini kwanza, wakati unapoimba unajua unasahau zile stress zote uko nazo, mateso yote, unajua unasahau kila kitu. Sasa nikiwa kwa Yesu, mimi nikiwa mwimbaji kama mimi Susan, nasema hapa siwezi toka juu ya ukiimba unakaa young each and every time.
Unakaa young.
Na ukiimba inakupea time ya kusoma Biblia juu huwezi toa wimbo overhead. Sauti itaweza kakukujia from verse fulani ama ndoto ama kitu yenye umehubiriwa kwa church. That means hiyo mambo ya uimbaji ni muhimu.
Okay.
Juu huwezi kuwa mwimbaji kama usomi Biblia.
Kama usome Biblia.
Biblia nao naisoma.
Kumaanisha kwamba Biblia pia ukisoma inakusaidia in life pia, alafu inakusaidia katika kutengeneza wimbo.
Inakusaidia unasoma fungu fulani unasema si hii nikitengeneza wimbo inaweza kaa. Unaketi unafikiria unatengeneza song inakuja tu yenyewe ndio unaongeza zako.
Song inaingiana vizuri. Okay. Maybe how often, like in a day, huwa unaomba mara ngapi?
In a day, aki siwezi sema ni mara tatu, naomba mara mbili. But kuna ile yenye ukitembea unaomba ukitembea ukiwa shughuli njiani, Mungu nisaidie nikifika hapa nifanye hivi na hivi.
Sasa katika uimbaji, tuseme kwamba sasa hivi tuseme ndio unachipuka chipuka katika mambo na uimbaji. Labda umekaa kwa miaka ngapi? Na ni changamoto zipi ambazo unapitia? Na what do you do kuhakikisha kwamba hizi changamoto hazitanifanya niweze kurudi nyuma?
Uimbaji uko na changamoto sana. Kama sahii niko na songs 103 zenye nimeandika.
Zako.
Audio. Nina sauti inakuja, nimeandika but sina pesa.
Unanishtua. Like kuna songs ngapi? Uko na kitabu umeandika hivyo kitabu 98 pages zimejaa.
103 kwa simu hapa. Kitabu ni kitabu na simu. Kitabu na simu.
Mtazamaji, 98 pages zimejaa nyimbo peke yake.
Sasa uimbaji uko na changamoto juu unapata uko na songs, una resources.
Kama gani?
Na ukiwa umeandikwa kazi, utalipa bills, pesa ya wimbo ikose. Sasa uimbaji unataka ujitume na unataka pesa. Inafikia mahali penye uko na songs, hata inakuja unasema hii nikiimba nayo itahit. But una resources.
Resources ndizo una.
Juu ukitaka kitu mzuri lazima upiwe, ulipe pesa mzuri ndio upigiwe kitu mzuri. So hiyo inakuwa ni changamoto sana.
Okay.
Hata wakati umetoa audio kwenda kwa video bado ni changamoto sana.
Okay. So miaka ngapi kwenye industry umesema, kwenye ministry?
Kuimba kipekee, tuachane na kwaya, ni naenda kumaliza 2 years.
Unakumaliza 2 years. Wewe mchanga, mdogo tu. Mtazamaji, leo nilikuwa na celebrate miaka 2 since niwe MC kwenye congregation. Ile miaka 2 tu nasimama kwenye event kama MC. So I'm 2 years old. So mimi na wewe tuko age mate.
Congratulations. Congratulations.
Kitambo nilikuwa najiita MC DJ Wessy. And that is, there must be a place where you start. Maybe wimbo ambao ulirekodi wa kwanza sasa hivi, do you see any difference?
Juu nikiimba kama hiyo Giza Nene kila siku, hiyo ni wimbo yenye yani naambia Mungu nilikuwa kwa giza, sasa naomba nimetubu makosa yangu, nimetenda dhambi, sasa naomba unisamehe.
Okay.
Na ndugu zangu wenye mko ndani ya giza, mtupuni, Mungu awasamehe. Yaani ni song yenye inanipea moyo.
Okay. Inakutia moyo. Tukikamilisha, labda Susan, miaka 5 ijayo labda unajiona wapi katika muziki? Maybe yourself, maybe doing something different of what you are doing.
Ama unaona tu ukiwa umebakia pale pale, ama utaenda ugive up, uachane na muziki uende kufanya kazi ya udaktari?
Hapana. Naona hata music itachukua hiyo kazi ingine.
Itachukua hiyo kazi nyingine yote.
Juu hata natamani naweza nikuwe hata na studio kangu hivi, ni kawimbo kakikuja najipigia hivyo, najirekodi mimi mwenyewe.
Unajirecord tu.
Yaani hiyo 5 years.
5 years utakuwa uko mbali sana.
Ai, utapata niko mbali sana in God's name.
Ni God manze. Ni God manze, ni God manze. Labda what are you planning this year? Wewe kama Susan, nini ambacho umetupangia mwaka huu? Unajua kwamba una mashabiki wako, unajua kwamba labda kuna wale watu ambao wanakufuatilia, eh? Na sasa hivi unaongeza wengine hapa.
Yes.
Najua timu Wessy watahakikisha kwamba umeingia pale ndani kabisa ili kwamba kukufollow na kusubscribe katika channel yako. Maybe what are you having this year?
This year I have a launch yenye ninaenda kuifanya hivi karibuni mwezi wa 10 pale Naps.
Utafanya naps.
Ehe, hiyo ndio niko nayo for this year. Then after launch nimeplan kutoa nyimbo.
Nimeplan kutoa nyimbo. Nyimbo kali kali.
Kali kali sana, zile za hitting songs.
Yaani nyimbo hatari hatari.
Hatari hatari.
So mtazamaji, nyimbo hatari hatari zinakuja. What are you having kwa hiyo launch? Unajua kuna mtu ambaye haelewi launch ni nini. Mwambie what are we having during that day, like what are we having? Nini tunacho hiyo siku? Tutakuwa tunafanya nini?
Launch ni siku yenye waimbaji wote unawaalika, mnakuja, mnaimba, mnamtukuza Mungu. It's like a music supper. We fellowship together. So tuki fellowship together, hapo ndio mnakuja mnanisupport kama mimi msanii mwenzenu, ndio na mimi nipate kuinuka kidogo.
Na wewe pia upate kuinuka.
Sasa launch inawekwa ili usaidiwe kutoa nyimbo zenye hujatoa.
This is just a support in short.
Is a support.
It's a support ambayo unapeana kwa msanii hasa yule mtu ambao unaona kama anafanya kitu creative, eh?
Is a support.
Is good. Kuna wale watu ambao wako pale nje hamna labda sauti ya kuimba, lakini you can support. You like maybe listening to music. This is a time you should support our lady here, our lady Susan, ili kwamba naye pia aweze kuinuka, aweze kufanya. Unajua siku hizi si kurekodi tu, na record na quality. Okay, na kurekodi na quality, quality pia inaenda na pesa.
Na pesa.
Unataka video nzuri, pia mfuko wako uwe mzuri.
Ni hivyo.
Kwa hivyo is good tuje pamoja to support kazi hii vizuri sana. Maybe lile jambo moja ambalo ningependa kusupport ama ungependa kumwambia ule kijana ambaye anakutazama, kuna yule ambaye anaanza uimbaji, kuna yule ambaye anajaribu ku give up in life, hata kama haimbi, ana talanta ya kuimba, lakini anajaribu ku give up na maisha. Maybe unaweza kumwambia nini?
Asife moyo. Unajua uimbaji ni kitu mzuri, ni kitu yenye yani inakuanga kwa akili kila time. Ni kitu yenye yani unapenda, unafurahia. Juu hata ukiimba, ukisimama mbele kuimbia watu ni kama unahubiria watu. Ni kama unarejesha waliopotea kwa Yesu through your songs. So wale wenye mnaanza, msikufe roho.
Okay.
Jikaze, Mungu yupo, usanii ni mzuri na ina faida yake. Faida yake ni ile unamcha Mungu, na kupitia usanii utasupport hata wale watoto mayatima wenye hawajiwezi.
Okay. Okay.
Usanii ni kitu mzuri.
Okay.
Mtu asikufe roho nayo.
Okay. Okay, asante sana. Kwa hivyo ni jambo kuu pale ni kwamba ni kujielewa kwanza, ujue kwamba kila ambacho ninaanza ni kitu kipi, ninaanza hiki. Na tunapoleta hadithi hizi kwako mtazamaji, ni kwamba ni njia moja tu ya kufanyaje, ni njia moja tu ya kukufanya wewe uweze kusoma kitu moja kutoka kwa mwingine ambao tunakuletea hapa kila siku na kila wakati hapa Wessy TV. Kwa unajua kwamba umesoma jambo, ni kuna kitu ambacho labda aliwahi fanya in life na hangependa pia ukifanye ili kwamba ufeli. Kwa hivyo ndio hivyo, acha tusome sisi wote. Jambo la mwisho kwa mtu yeyote ambao utasema jambo la mwisho tukimaliza.
Mimi narudisha shukrani kwa wale watazamaji wa MC Wessy TV. Ingia msubscribe, mlike, mcomment, then mshare. Na sisi waimbaji mtu support kwa kutupa subscribers.
Sema jina ni gani?
Susan Kerubo, mtanipata YouTube. Kila pahali ni Susan Kerubo. Na mkumbuke niko na launch pale Naps Nyanchwa mwezi wa 10 tarehe 11. Marafiki zangu wote nimewakaribisha wote mkuje kwa wingi ili tushuhudie yale yenye Mungu amepanga hiyo siku.
I tell you. Kwa hivyo yani kitu kubwa kimepangwa Kisii tarehe 11.
Yes.
Sisi wote tuje ili kwamba tu support dada wetu hapa, itakuwa vizuri sana. Hata sisi Wessy hujatualika?
Si Wessy nimemwalika.
Hujaalika director Lamo pale?
Nimealika wote waimbaji sugu, wale wenye wameenea.
Okay, vizuri sana.
Mimi sialiki SDA peke yake, Kila mmoja ambaye ni mwimbaji.
Kila mmoja. Ni kitu ambacho ni husisha kila mtu.
Kila mtu awe ni Mkatoliki, kila mtu ajihusishe ndani. Juu kwetu ni Wakatoliki, but mimi ni SDA.
I tell you. Ndio hivyo, kufika hapo mtazamaji, nafika tamati. Wacha Mungu awabariki sana siku zote. Hapo mimi najulikana kama MC Wessy, nyuma ya kamera si mwingine bali ni Lamo the Director, yani Lamo the Director, jamaa ambaye anahakikisha kwamba hizi picha zinakukujia katika njia nzuri sana. Yani kwenye kamera tuko vizuri, tunapendeza, kazi yake hiyo inapendeza zaidi. Kama bado hujasubscribe manze, tukikamilisha fanya aje? Gusa hiyo button hiyo tu, hiyo subscribe, alafu notification hapo, yani usiweke tu, yani kila kitu hapo kinakukujia kila wakati, siku zote. Kwa heri kwa sasa.